Kila kitu. Kwanza Yesu anataka atawale kila kitu kwa maisha yetu. Sasa akaingia. Najua kwa maisha ya watu wengi Yesu ni kama Yeriko. Ameingia kwa maisha yao, lakini tangu waokoke mpaka sasa nothing. Hakuna chochote cha maana Yesu anafanya kwa maisha yao. Mpaka watu wanakuwa na maswali, ameokoka au asiokoka, ana Yesu au ana sio. Yesu ule mtenda mema. Kama Yesu atatawala maisha yetu, kama Yesu atatawala ndoa yetu, kama Yesu atatawala utumishi wetu, kama Yesu atatawala kazi yetu, Yesu atatushangaza. Atatutoa viwango moja na kutupeleka viwango vingine. Atafanya mambo impossible kuwa possible. Lakini hiyo si somo yangu, ni mwalimu tu naruka. Nasema nafundisha kuwa nashindwa kuruka. Nafundisha kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa tunaanza somo yetu sasa. Yesu sasa alipotoka Yeriko, Biblia inasema akatoka na wanafunzi wake pamoja na mkutano mkubwa. Hiyo ndio somo yangu sasa. Unapata hii maneno hapa. Yohana Marko anaandika Yesu akatoka Yeriko na wanafunzi wake, lakini pamoja na mkutano mkubwa. Kama wewe haujaenda chuo university, utapata hii maneno, hii maandiko haina shida. Lakini kama umeenda university, hii maandiko ina shida, kitu tunaita kwa French tunaita tautology. Kurudilia neno moja mara mbili kwa barua ni makosa. Wangepatia Dr. Frank andike, kwa sababu nimeenda chuo, mimi ningeandika tofauti na mwandishi Yohana Marko. Mimi ningesema Yesu akatoka Yeriko pamoja na mkutano mkubwa, full stop. Kwa nini ningekwamia hapo? Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya mkutano mkubwa. Ni kweli hapo? Wanafunzi wa Yesu walikuwa ndani ya mkutano mkubwa. Ni kweli hapo? Hapana. Watu pia wote walikuwa ndani ya mkutano. Sasa hakukuwa sababu ya kurefusha barua, kulikuwa sababu ya kufupisha barua, kusema tu Yesu akatoka Yeriko na mkutano mkubwa. Lakini Yohana Marko hakupenda kuandika hivyo. Yohana Marko akaandika Yesu akatoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Na nikaanza kujiuliza, kama Yohana Marko ni mwandishi wa habari, watu wanaojua kuandika barua vizuri kupita watu wengine wote ni waandishi wa nini? Wa habari. Sasa kwa nini alifanya makosa kama haya? Lakini baadaye nikakuja kugundua Yohana Marko hakuwa na makosa kwa sababu ni taaluma yake. Isipokuwa ni mimi Dr. Frank nilikuwa na matatizo kwa sababu si taaluma yangu. Niwapatie mfano mzuri tu asubuhi ya leo. Tuseme Jumapili ile ya leo tarehe 14 katika kanisa ya KKKT Kwembe, Wakristo wa Tanzania tumeokoka, tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Nasema kweli au nadanganya?
Amen.
Nasema kweli au nadanganya?
Amen.
Mnijibu, sitawafunga, siko polisi. Nasema Jumapili tarehe 14 katika kanisa ya KKKT Kwembe, Wakristo wameokoka wa Tanzania, tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Nasema kweli au nadanganya?
Amen.
Kweli. Si kweli? Acha niseme kweli. Jumapili tarehe 14 mwezi wa 8 katika kanisa ya KKKT Kwembe, Wakristo wanaokoka wa Tanzania pamoja na Mkongo tunamwabudu Yesu katika roho na kweli. Naongea kweli au naongea uongo?
Amen.
Kwa sababu Mtanzania si Mkongo na Mkongo si Mtanzania. Sasa mimi si Mtanzania. Sasa Mkongo si Mtanzania na Mtanzania si Mkongo. Na mahali pote Yesu alikuwa anatembea, alikuwa anatembea na vikundi mbili vyenye havifanye nini? Havifanani. Na hakuna sababu ya kuviunganisha. Kikundi ya kwanza alikuwa anatembea nao